Tunataka Rais Ruto anunue Tanzania.
Are you playing?
Anunue Tanzania, ambie hao wachezaji wa Kenya ananunua Tanzania na kila mtu atagawanyiwa kipande chake.
What type of playing is this? This is playing.
Yaani mimi najaribu kutafuta kitu Uganda na Tanzania wanashindia Kenya nakosa. Mboneke ndio peke yako ako tu hivi kila saa. Ako tu hivi kila saa.
Umejuaje?
Kwa tumejuaje?
Uzuri sisi tumecheza hadi extra time, penalty wakaangukia ndugu zetu. Karibuni, karibuni kwa baridi, karibuni.
Who is Amanda? Ni nani Amanda? Jirani yangu, jirani yangu, tumezoea.
Tayari huko timu ya taifa inacheza, wamenunua tiketi zetu, wanaingia wenyewe, na sio kwamba wanaenda kuingia, yani wanaamua kwamba wanunue tiketi ili mradi sisi Watanzania tukose sehemu ya kukaa, yani uwanja ubaki uchi.
Mama Suluhu wapeleka Morocco. Hapo kwa nchi ya wasanii.
Na bwana ushachukua tiketi.
Ticket sasa kama ticket ni 50 bob. Ticket ni 50 bob Kenyan shillings. Unakosa mimi tumenunua na tuendi huko.
Umenunua ngapi?
Tumenunua ticket sasa mimi nimenunua ticket 100. Siendi huko. Ticket 100 siendi huko. Mimi naenda kwa nini Tanzania, naenda kwa nini naenda kuimba. Mbona tu
Ushaiwasikianga hata wenyewe wanakuanga masimpu. Ushasikizanga hata wimbo zao, unasikia hao tu ni wanyonge. Unasikia mtu anataka kushodo, amepitia njia mrefu, sijui sifa kwa Mola wangu Maulana kwa mengi aliyofanya hadi mimi na wewe kukutana, sijapanga kudanganya, nimepanga kusema ukweli. Mtu anapitia njia mrefu.
Tunataka Rais Ruto anunue Tanzania. Anunue Tanzania, ambie hao wachezaji wa Kenya ananunua Tanzania na kila mtu atagawanyiwa kipande chake.
Kenya is going to play Madagascar in the quarterfinals of CHAN.
Yes.
What do you think about that? Hiyo game itakuwaje?
Okay, najua tu sahii watoto wako holiday. Lakini kama kuna uwezekano Butere Girls warudi shule haraka. Butere Girls team warudi shule haraka, tuwapatie wa Madagascar wamalizane nao. Yeah, najua tu okay ni holiday but tunataka Butere Girls warudi tu training haraka haraka, wapewe Madagascar on Friday wamalize.
Butere Girls wanacheza nationals.
Yeah.
Mbona unataka warudi shule wakuje wacheze hii game?
Nataka hawa Madagascar ukiwapatia sasa timu nini utakuwa umewaua. Ukiwapatia timu yetu ya Harambee Stars utakuwa umewaua. Tunataka wapate tu timu ya madem, shule fulani hapo ya madem.
Yes.
Na naona Butere Girls wanaweza wapiga kama ni kidogo 4-0.
4-0.
Yeah.
You as a patriot, yeah? Ah, tumeona kumekuwa na lot of promises to the national team. Na hizo promises wanasikia hivi wanafanya venye inatakikana. Waliambiwa 2.5 million wakashinda hiyo game. Ni nini haswa ungetamani sana ifanywe saizi ama ni promise gani saizi ungetamani wapewe ahead of this quarter final match?
Tunataka Rais Ruto anunue Tanzania. Anunue Tanzania, ambie hao wachezaji wa Kenya ananunua Tanzania na kila mtu atagawanyiwa kipande chake. Ya pale wachezaji wa Kenya wanaweza haribika vibaya sana. Na sahii hata hii CHAN itu contain sasa. We need to go to a higher, we need to go to World Cup. World Cup sasa ndio rika yetu sahii. Huku sasa tunatrendisha CHAN. CHAN ni competition haijulikani. Ni sisi ndio tunaifanya inajulikana. So sahii inafaa tu tumeenda nini World Cup huko. Juu hata kama ulisikia ninio press conference ya Messi jana alisema why is Kenya not in Europe? Aliongea na hiyo muangalie watu wa internet. Muangalie Messi, Aliuliza.
Messi. Akauliza.
Aliuliza why is Kenya not in Europe? Hata Trump last week aliuliza why is Kenya not in Europe?
Yes.
Sisi kama Kenya hata sahii wazungu wanashangaa tunafanya nini huku. Hata Britain wanashangaa how did we colonize these people? These people are not human beings. These are Kenyans.
Yes.
Yeah.
Yaani mimi najaribu kutafuta kitu Uganda na Tanzania wanashindia Kenya nakosa. Mboneke ndio peke yako ako tu hivi kila saa. Ako tu hivi kila saa.
Umejuaje?
Kwa tumejuaje?
Tunajua Kenya iko na a lot of football content creators, yeah? We have Kevin Masagara, we have CEO wa Chelsea, we have Samiro, we have Mr.
Mr. Joe.
Joe, we have Wololo, we have Wagwena, we have Mr.
Useful Idiot.
It's about to go down, yeah?
Masaa.
Useful Idiot, Masaa, eh?
Masaa time.
Na pale Tanzania tuko na mtu mmoja, kijana Moneke, MC Moneke. Tanzania na Uganda tuko na Topido peke yake.
Topido peke yake.
Uko na message gani tu Topido and MC Boneke?
Yaani mimi najaribu kutafuta kitu Uganda na Tanzania wanashindia Kenya nakosa. Kumbe hata ma influencer wa ball ni wengi, tuko wengi kuwaliko.
Hakuna kitu.
Topido hata sijui ana posting once per month. Huyo Topido huyo ni mmoja. Mboneke ndio peke yake ako tu hivi kila saa. Ako tu hivi kila saa.
Umejuaje?
Oh, tumejuaje? Mchezaji wa UEFA. Sijui nini. Huyo peke yake ndio ako TZ. Hapa Kenya tuko na watu wengi. Tukiweza amua kupiga mbwembwe. Mbwembwe. Ah, itawafikia ikiwa moto.
Nimesikia football content creators wanasema after CHAN na wanataka CHAN ya vijana wanaofanya content ya mipira.
Yes.
Unaona hiyo inaweza kuwa idea aina gani?
Hiyo ni idea kali sana. Hiyo ni idea kali sana. Ma football creators wapatiwe nini mbwembwe ya nini ya hizi magames zinakuja za Kenya. Tukua tunapewa tuna hype hiyo game. Juu manze imagine hiyo game inaja hivyo na hatuja hype. Na tuki hype government wafanye kitu, vijana wako na wanajua job. Tuletewe hii mambo tuharakishe haraka haraka. Wa TZ wajue mpira iko Kenya na mpira inachezwa tamu Kenya.
Uzuri sisi tumecheza hadi extra time, penalty wakaangukia ndugu zetu. Karibuni, karibuni kwa baridi, karibuni.
Who is Amanda? Ni nani Amanda? Jirani yangu, jirani yangu, tumezoea. Tanzania. Tanzania, Tanzania. Yani mmepigwa bado, yani first lady wenu ni mwanaume. Na tumesema kwamba kwa hii majibizano ama kwa hii vita tutawapiga na kizungu, nyinyi pia mtupe na kizungu, msije mkatupa na Kiswahili. Who is Amanda? Who is Amanda? Sasa tumefurahia, hata kwa hatuwezi kusema mengi. Thank you very much.
Hapo kwa nchi ya wasanii.
Na bwana chukua ticket.
Ticket sasa kama ticket ni 50 bob. Ticket ni 50 bob Kenya shillings. Unakosa mimi tumenunua na tuendi huko.
Umenunua ngapi?
Tumenunua ticket sasa, mimi nimenunua ticket 100. Ticket 100 siendi huko. Mimi naenda kwa nini Tanzania, naenda kwa nini naenda kuimba. Mbona tuende Tanzania na sisi wanaenda kupigwa, wanaenda kutoka kwa next round. Au si wanatoka kwa next round. Tunataka Morocco na tupige tena. Tunataka tupige Morocco tupige tena. Kenya pekee ndio itapiga Morocco, kuna zingine hata wametafuta wamekosa. Hizi Morocco ilipiga Kongo. Si hawa tumepiga combine.